Tangu nikujue Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We've been busy setting up these structures.
Tumekuwa na jukumu kubwa sana la kujenga jenga haya majengo.
We've been busy consulting the engineers, asking them to actually give you the best plans.
Tumekuwa haswa tukitafuta hawa watu ambao wamehitimu katika ujenzi kutusaidia vile tunatakana tukaweze kujenga haya majengo.
Now, my question is,
Swali langu ni
whatever that we are planning to do
kile chochote ambacho tunakipangilia kukifanya
in regard to the temple or tabernacle or something of that kind,
ambayo pengine inafanana na hekalu ama chochote kama hicho.
hallelujah, is it in accordance?
Haleluya.
Is it in line with the scriptures?
Je, inaenda sawasawa na maandiko?
Hallelujah.
Haleluya.
Now, when you are planning to set up a church, a temple,
Kama unapanga kulijenga kanisa ama hekalu,
there are conditions.
kuna kanuni.
You know, this task was given to Moses.
Unajua hili jukumu lilipewa Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
This vision was given to Moses.
Haya maono yalipewa Musa
And God gave him instructions.
na Mungu aliweza kumpa maelekezo.
Hallelujah.
Haleluya.
God gave him instructions.
Mungu alimpa maelekezo.
Are you sure you are working in accordance with what God gave to Moses?
Je, una uhakika ya kwamba kujenga kwako unafuata maagizo aliyopewa Musa na Mungu?
Now let's look at what God instructed Moses to do.
Wacha tukatazame kile ambacho Bwana alimwamuru Musa kukifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
The first thing,
Jambo la kwanza,
let's read from Exodus
wacha tukasome kitabu cha Kutoka
chapter 40.
mlango wa 40.
Chapter 40, let's start from verse 1.
Wacha tuanze mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, if you were here yesterday,
Kama ulikuwa hapa jana,
I humbly request that you just listen.
kwa unyenyekevu naomba kwamba ukaweze kusikiza.
Because we went through,
Haleluya.
I'm using the Swahili Bible.
Wanatumia Biblia ya Kiswahili.
If you have the English Bible,
Kama unayo ya Kiingereza,
then let's walk together.
basi wacha tukatembee kwa pamoja.
Verse 1. Now you use the English Bible. Bwana akanena na Musa na kumwambia,
And the Lord spoke unto Moses saying,
siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza
on the first day of the first month,
utaisimamisha hiyo maskani ya hema ya kukutania,
shall set up the tabernacle of the tent of congregation.
nawe utatia ndani yake sanduku la ushuhuda, nawe utalistiri hilo sanduku kwa pazia.
And thou shalt put there in the ark of the testimony and cover it with the veil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Whoever that changed this, how do we call it? Whoever that changed this, the tent, the ark, whoever that changed this ark of testimony
Yule ambaye alibadilisha hili sanduku la ushuhuda
into a box of receiving money, I do not know.
likawa sanduku la kupokea pesa, sielewi.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting the point here?
Unapata kitu hapa?
Because the only thing that I'm seeing here, the ark of testimony.
Ni nini unaona hapa? Ni sanduku la ushuhuda.
And in the temple,
Na katika hekalu
we have the ark.
tuko na sanduku,
We have the Ark of Covenant
tuko na sanduku la agano
on the altar.
kwenye madhabahu.
Whoever that changed the Ark of Covenant into a box of receiving money, I do not know.
Yule mwenye alibadilisha sanduku la agano likawa sanduku la kupokea hela, sielewi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I know some of us have been quoting from the New Testament that behold, when Jesus was standing there, Woman came and dropped a coin in.
Najua wengine wetu tumekuwa tunanukuu katika vifungo ya kwamba tazama Yesu alipokuwa pale, mama maskini alikuja akatumbukiza sendi zake kwenye sanduku. Najua tumekuwa tunanukuu hivyo ili kujitetea.
Now, we just need to have the Ark of Covenant on the altar.
Sasa sikiza, tunastahili tu kuwa na sanduku la agano kwenye madhabahu.
Who has it?
Nani ako nayo? Kama una sanduku la agano kwa madhabahu yako kabisa.
Are you really following the instructions of God?
Je, unafuata maelekezo ya Mungu?
God instructed Moses
Bwana alimuelekeza Musa
that when you are setting up,
ya kwamba kama utajenga,
he did the same to David.
akamwelekeza vivyo hivyo Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
And David, through his son, set up the temple for God.
Na Daudi kupitia mwanawe Suleimani akaweza kujenga hekalu kwa sababu ya Mungu.
What was on the altar of that temple?
Ni nini kilichokuwa kwenye madhabahu ya hilo hekalu?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have the Ark of Covenant on your altar?
Je, uko na sanduku la agano kwenye madhabahu yako?
Hallelujah.
Haleluya.
Because the Bible says, if you will serve God faithfully
Sababu maandiko yanasema kama utamtumikia Mungu kwa uaminifu
and follow his instructions keenly,
na kuweza kufuata maagizo yake ipasavyo, na atakubariki.
then he will bless you. But if you will fail
Na kama utashindwa
to read and understand even one word,
kusoma na uelewe japo tu hata neno moja, na masema atakulaani.
then he will curse you. Hallelujah.
Haleluya. Lea mwili wake.
So his body, as well as my body,
Hivyo mwili wake vivyo hivyo vile ulivyo mwili wangu ni hekalu lake.
his temple. You've got the point?
Je, umepata hapo kitu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Painting these buildings,
Tukipaka rangi na kurembesha,
making them shine, but inside,
tukiyafanya yameremete, lakini ndani,
I'm telling you whatever that is going on.
na kuambia kile kinachoendelea ndani,
Hallelujah. In spirit.
katika roho na katika kweli.
Now there is the last statement that keeps on encouraging me.
Kuna hii ya mwisho, nukuu ya mwisho ambayo huwa inanitia moyo.
Inasema, na Bwana anawatafuta watu hao.
That the Lord seeks such people.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
I'm not stopping you from building such buildings.
Siwapingi kujenga majengo kama hayo,
But what I'm trying to say,
lakini ninachojaribu kukisema
do not think that this is the church.
hapa ni mahali tu pa kujikinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe. Katika kutubu ama kuwa na toba.
Now let's look at the Old Covenant temple.
Wacha tukaangalie hekalu la Agano la Kale.
The first thing,
Jambo la kwanza,
the first characteristic
sifa za kwanza
was this. Okay, what we see here.
ilikuwa ni tunachokiona hapa, jengo.
Hallelujah.
Haleluya.
The second thing, and this one is from Exodus chapter 40, verse 18.
Hii inatoka katika kitabu cha Kutoka 4:18.
The Bible says, Moses erected the tabernacle and laid its sockets and set up its boards and inserted its bars and erected its pillars.
Biblia inasema Musa akaisimamisha maskani, akayaweka matako yake, akazisimamisha mbao zake, akayatia mataramu yake, akazisimamisha nguzo zake.
Hallelujah.
Haleluya.
So tunapozungumza kuhusu hekalu la Agano la Kale,
When we talk about the temple of the Old Testament, the Old Covenant,
cha kwanza kinachofaa kuja kwenye akili yako,
what has to come in your mind first, so for you to meet God,
ili ukutane na Mungu, lazima ilikuwa uende huko.
it was a must that you should enter the temple.
Uende huko.
You must go there.
Sehemu ya kukutana na Mungu peke yake
The only place to meet your God, it was to get up from your home,
katika kwako, utembee
to you walk, You go to the temple.
Hallelujah.
Hallelujah.
And how is it today?
Je, leo ikoje?
Mungu yuko kanisani.
Is God in a church?
He is Emmanuel. When Jesus came, oh, Emmanuel came to us.
Yeye ni Emmanuel. Yesu alipokuja, Mungu Emmanuel alikuja kwetu.
What is the meaning of Emmanuel?
Maana ya Emmanuel ni nini?
God with us.
Mungu pamoja nasi.
And not only God with us,
Sio tu Mungu pamoja nasi,
but He is in us.
lakini yeye yuko ndani mwetu
And He's working in us, through us, and within us.
na anafanya kazi ndani yetu kupitia kwetu na kututumia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two,
Ya pili,
this tabernacle.
hili hema la kukutania.
The Bible says in Exodus 30, verse 26,
Biblia inasema katika Kutoka 30:26
with it you shall anoint the tent of meeting and the ark of the testimony. Anointing.
kuweza kuweka mafuta.
Okay. The Lord instructed Moses
Bwana alimwamuru Musa
not to just leave that place like that.
sio tu kuacha ile sehemu hivyo.
God instructed him to anoint the ark of testimony
Bwana alimwamuru kuipaka mafuta hema ya kukutania
and the entire tabernacle.
na hema la kukutania lote.
And when you read Leviticus chapter 8, verse 10,
Unaposoma Mambo ya Walawi 8:10
Moses took the anointing oil,
kwamba Musa akachukua mafuta ya kupakia patakatifu akaweza kuipaka hema ya kukutania
anointed the tabernacle, and all that was in it,
na vyote vilivyokuwa katika hema la kukutania, na akaweza kuvitakasa.
and consecrated them. What is the meaning of this?
Maana yake ni nini?
Without holiness, there is no presence of God.
Bila utakatifu hakuna uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So anointing and consecration
Kwa hivyo kupaka mafuta na kuweza kutakasa
played a vital role in the tabernacle of God.
iliweza kuwa ni jambo muhimu sana kwenye hema la kukutania la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Now, the third thing,
Jambo la tatu,
it had a specific day.
ilikuwepo siku maalum.
The Bible says in Leviticus 19 verse 30,
Biblia inasema katika Mambo ya Walawi 19:30,
you shall keep my Sabbaths and revere my sanctuary. I am the Lord.
zishike sabato zangu, mpaheshimu patakatifu, mimi ndimi Bwana.
So siku ya ibada ilikuwa moja kwa wiki.
So the day of worship was only one in a week.
And if you are doing that, you do not know whatever that you are doing.
Na kama unafanya hiyo, haujui kile ambacho unakifanya.
You cannot say that I am a born again Christian,
Hauwezi sema ya kwamba mimi ni Mkristo ambaye nimeokoka, kwamba mimi ni mfuasi wa Yesu,
that I am a follower of Christ, and you have a specific day of worship God.
na una siku tu maalum ya kuabudu.
Hallelujah. You do not understand the scriptures.
Haleluya. Hauelewi maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
So the tabernacle in Israel,
Kwa hivyo hema la kukutania kule Israeli,
the tabernacle that God instructed Moses to set up,
hii hema ambalo Mungu alimwamuru Musa kulijenga,
had specific days of worship.
ilikuwa na siku maalum za kuabudu.
Now, who are supposed to work?
Kwa sasa
Who are supposed to perform the duties of the altar?
ni nani walistahili kufanya majukumu kwenye madhabahu?
Anyone that has information?
Mmoja wenu pengine ana hiyo habari,
In the tabernacle.
ana ufahamu ni nani aliyeruhusu kufanya kazi kwenye hema la kukutania?
The priests. The priests.
Makuhani.
But they had a specific, they were supposed to come from a specific tribe.
Lakini walistahili kutoka katika kabila fulani,
Which tribe was that? Levites.
kabila la Lawi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Sasa ukisema madhabahu yako hapa duniani
If you say that there is an altar here on earth that has been built here, and this is the temple,
yamejengwa hapa na hili ni hekalu, usipatikane kwa madhabahu kama wewe sio Mlawi.
don't be caught on the altar if you are not a Levite.
Tangu nikujue Yesu,